Waziri wa Ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amezungumzia wasiwasi unaongezeka kwamba mashambulizi ya Marekani na Israel nchini Iran yanaweza kugeuka kuwa mzozo wa kikanda na wa muda mrefu, akisema hiyo siyo Iraq. Waziri huyo wa ulinzi wa Marekani amekiri kwamba namna ambavyo unapigana na Iran ni tofauti na vita vingine vyovyote, na anasema kwamba vita hivi vitakuwa ni vita vya kikanda kwa namna ambavyo Iran inafanya mashambulizi. Waziri wa Marekani Bwana Pete Hegseth amezungumzia wasiwasi huo ambao anasema unazidi kuongezeka, ambapo mashambulizi haya wakati huu yanaonekana ni makubwa mno katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na yanaonekana yatakuwa ni ya kikanda. Hegseth alikuwa akizungumza kwa mara ya kwanza na waandishi wa habari tangu mashambulizi ya Jumamosi akiambatana na mkuu wa jeshi la anga Dan Caine. Alipoulizwa ikiwa kwa hivi sasa Marekani ina wanajeshi wake katika ardhi ya Iran, ameeleza kuwa hapana, lakini hatutaingia katika maelezo ya kile tunachokifanya au tusichofanya. Nadhani ni mojawapo ya makosa ambayo kwa muda mrefu idara hii au marais au wengine wanapaswa kuwaeleza wa Marekani na maadui zetu kwamba hiki ndicho tutafanya. Na kwa hivyo Rais Trump anahakikisha kwamba maadui zetu wanaelewa kwamba tutafika mbali kadri tunavyohitaji ili kuendeleza maslahi ya Marekani. Waziri huyo amesema operesheni hiyo ya Marekani ilikuwa na dhamira ya wazi ya kuondoa kitisho cha makombora ya Iran na kuharibu jeshi lake la wanamaji na kutokuwepo kabisa kwa silaha za nyuklia. Lakini hata hivyo, jambo limekuwa tofauti na namna ambavyo walifikiria. Iran wakati huu inalipa kisasi na wakati huu inaonekana kwamba inaendelea na mapambano bila kuchoka, huku utawala nchini humo ukisema utaendeleza mapambano ndani ya siku 40 mpaka adui aondoke mwenyewe, kwa maana Marekani iondoke yenyewe. Lakini rais wa Marekani Donald Trump siku ya jana Jumatatu jioni alitoa hotuba akisema kwamba moja kati ya malengo wakati huu ni kufanya mashambulizi mazito ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, na anawataka viongozi pamoja na wanajeshi pamoja na polisi waachane na mashambulizi hayo ili tu jambo liweze kuisha taratibu. Lakini wa Iran wenyewe wanasema kwamba hawapo tayari kuona vita hivi vinaisha hivi hivi, isipokuwa ni Marekani yenyewe ikate tamaa na kuachana na mpango wa mashambulizi hayo. Iran na Israel pamoja na Marekani zimeanzisha mashambulizi mapya dhidi ya kila upande kuanzia siku ya Jumamosi, Teheran ikiripotiwa kurusha makombora kuelekea Israel na jeshi la anga la Israel likirusha maeneo mjini Teheran. Lakini pia mashambulizi makubwa ambayo yanafanywa na Iran yanaelekezwa zaidi katika majirani zake ambao ni washirika wa Marekani, jambo ambalo Pete Hegseth, waziri wa ulinzi, anasema hili litakuja kusababisha vita vikawa vikubwa mno, lakini pia vita vikawa vya kikanda. Hata hivyo, wakati huu vita hivyo vimekuwa vinaonekana kuleta athari kubwa za kiuchumi, lakini pia vikisababisha vifo vya watu na majeruhi kila upande. Rais wa Marekani amelalamika juu ya vifo vya wanajeshi wake katika maeneo mbalimbali kutokana na vita hivyo, lakini akisema kwamba sasa kinachoenda kutokea ni kisasi kizito ambacho hakikina mfano wake. Maneno haya aliyazungumza pia mnamo siku ya Jumapili, lakini asubuhi yake hakukuwa na mashambulizi makali ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa hivyo tuendelee kusubiri ni nini ambacho Marekani itakifanya dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Je, Rais Donald Trump atatumia silaha za aina gani katika kufanya mashambulizi ambayo yanaweza kuliondoa kabisa jeshi la IRGC na uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran? Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.